Rais wetu, rais wetu, maendeleo, maendeleo. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Naomba kila mmoja arudi.
Wafuatao kwamba kuna mgonjwa labda amepata ajali akavunjika vunjika mifupa. Mgonjwa huyu ni mgonjwa wa dharura. Namna ya matibabu yake yanapaswa kutofautiana sana na namna ambavyo unamtibu mgonjwa alienda na UTI hospitalini, alienda na malaria, alienda naumwa na akiwa anaumwa typhoid. Kwa hiyo jengo hili litakuwa ni kwa ajili ya wale wagonjwa ambao wakifika tu wanahitaji huduma ya haraka, wanahitaji huduma ya wakati, wanahitaji huduma ya madaktari ambao ni wabobefu, ili kusaidia kupunguza kasi ya vifo na kukuza uchumi wa mtu wa kawaida. Na haya Mama Samia anayafanya kwa sababu anajua kwamba ili umsaidie Mtanzania wa kawaida kwenye uzalishaji, ili mkulima aweze kwenda kulima, ili mfugaji aweze kwenda kufuga, ili mwanafunzi aweze kusoma, ili mfanyabiashara aweze kufanya biashara yake vizuri, ni lazima awe na afya ambayo ni njema. Uongo kweli? Uongo kweli? Nataka niwaulize, hivi hapa mngekuja hapa kama afya zenu ni mbovu? Mngekuja hapa kama mnaumwa? Manake ni kwamba ili uweze kufanya miradi ya kimaendeleo, ili uweze kushiriki kwenye ujenzi wa uchumi wa taifa lako, ni lazima uwe na afya nzuri, si ndivyo ndugu zangu? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Sasa haya ninayowaambia mimi ni shahidi namba moja. Jana nilikuwa Singida vijijini kule kwenye jimbo la Singida Kaskazini. Kama ninayowaambia hapa, Mama Samia amepeleka fedha huko. Majuzi nilikuwa niko Ikungi. Ikungi huko huko napo Mama Samia amepeleka fedha hivyo hivyo. Kabla ya hapo nilikuwa Manyoni. Manyoni napo Mama Samia amepeleka fedha hivyo hivyo. Kabla ya hapo nilikuwa Singida Manispaa, huko nako Mama Samia amepeleka fedha hivyo hivyo. Kabla ya hapo, ninyi mashahidi, fedha ambazo zimeletwa mkoa wa Singida zimepelekwa mkoa wa Tabora. Fedha ambazo zimepelekwa mkoa wa Tabora zimepelekwa mkoa wa Shinyanga. Fedha ambazo zimeletwa mkoa wa Singida zimepelekwa mkoa wa Mara, zimepelekwa mkoa wa Mwanza, zimepelekwa mkoa wa Geita, zimepelekwa mkoa wa Kagera. Maeneo kila mahali mvua ya maendeleo imeshuka. Mwambie mwenzako mvua ya maendeleo imeshuka. Mwambie mwenzako mvua ya maendeleo imeshuka. Ndugu wananchi, sisi kama wananchi wa Mukulu, kwanza nataka niwapongeze. Nimepewa taarifa kwamba ninyi ni wananchi wakarimu sana. Hivi ninavyozungumza naambiwa kuna kituo cha afya kimejengwa hapa. Sasa hivi mnaelekea kwenye hatua ya kufunga lenta. Na ninaambiwa kama imefika kituo hicho cha afya kimefikia hatua hiyo kwa nguvu za wananchi. Naomba niwapongezeni sana kwa namna ambavyo mnashiriki kwenye maendeleo ya eneo lenu. Lakini wananchi, kama haitoshi,
Rais wetu, rais wetu, maendeleo, maendeleo. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Naomba kila mmoja arudi kwenye